Kila mtu auze chama yake. Mambo ati tukuachie, tukuachie ukiwa nani?
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Mimi sijaanza campaign.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema.
Hakuna.
Kasongo, kwani umefanya nini tunaona upinzani imeanza kusambaratika?
Eh? Siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu.
Sijui kama Riggy G anasikia ukisema we ni fundi wa siasa.
I have heard the President William Ruto says yeye ni fundi ya siasa. Sisi ni maengineer. And we shall allocate him work as a fundi.
Na hizi comeback za Riggy G kuanga zimeenda group of schools. Hii 2027 haitakuwa mchezo.
Na mimi nimemwambia William Ruto, I'm putting him on notice. Hii kura wakale tutagawanya na wewe 50-50.
Mtu one term MP utanifundisha mimi siasa kweli?
Next year I'll teach you politics.
Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu.
Kasongo, siasa imebadilika sana, haitakuwa rahisi, labda utumie pesa mingi.
Hii pesa ya Ruto haina receipt na haina deni. Wewe kula pesa lakini kura hakuna.
Na nilijua tu kura Ol Kalou itapea Riggy G kiburi mingi sana. Unaona sasa hata hakuna kitu mtu anaweza mwambia.
Kupata 10 bila break sio rahisi bwana.
Lakini tuseme ukweli, hata Kasongo anajaribu.
Ni one term hadi kwa kitanda.
Ah, bana bana bana.
Ruto we ni one term, hata ujenge ghorofa mpaka mbinguni.
Tufukuze hii mtu next year.
Hapana, piga kura kwa mtu mjinga, nchi yetu itapotea.
Nchi ilishapotea kitambo, we bado uko hapo.
Na mimi huyu Ruto nilimuona nilipoingia tu kwa ofisi, nikaona hii mtu ni Moi tu.
Fala sana bwana.
Chazi wewe.
Kuku wewe. Kuondoka tutaondoka, lakini ile mabati tulikuja naye tutabeba.
Dictators build roads, dictators build houses. It takes a true patriot with values to build a nation.
Sifuna anaongea sense. Waluhya na Wakenya wengine wakiendelea kumsupport atasumbua sana.
Mtu unapiga sukuti na una kura.
Amewatukana ati kazi yao tu ni kucheza isukuti. Na mimi nitaita radio ya Waluhya niongeleshe hao. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto.
So nyinyi mnaona ni tribe gani itakuwa game changer 2027?
Pahali mlima itapiga kura ndio serikali ijayo itakuwa.
Oh.
Watu wasikuwe na kiburi, game ni 90.
Salale.
Pale mlimani. Pale mlimani.
Msiwekwe kwa mtaro na mtu mwenda wazimu.
Najua hii madharau hii watu ya Ruto wako naye. Ati mtu ya salary tu, ati watu ya mlima msifuate Riggy G.
Wewe Riggy G, wewe Mr. Dorcas.
Mtu ya salary tu, you want to advise these people?
Kasongo angekuwa na fulfilling promises zake hata angehitaji kura za mlima 2027.
Sasa tutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
Na mwiba wa kujidunga hauambiwi pole na usikie leo.
We professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata. Welcome back home. Hii kiti ya running mate ameaidia watu karibu 14 so far. Pale ameaidia ile mzee anaitwa Oburu.
Can I not be number 2?
Ameaidia Gladys Wanga.
Chairman wa chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo.
Hata hiyo Waiguru amenunua marida mpya tena anaitaka.
Heshimu viongozi wa mama.
Pale ameaidia Joho.
Mimi nakwambia, mimi nina imani hii siku moja mtaniita tu rais, ngojeni tu nyinyi.
Kuku wewe.
Thanks guys for watching manze, tulikuwa tumepoteza account, the second account bado ilikuwa imehackiwa, tumerecover manze. Keep on following, keep on subscribing manze, let's meet in the next episode. Bye.
SHA inafanya haifanyi?
Ile SHA haifanyi kazi huko kwetu tunaita shaitani.
Hakuna wa kufanana na Ruto.